Kama kuna mahali na
Umeniona mahali?
kule ndio waona.
Naweza muongelesha.
Atakusikia.
Jambo sana mzee. Jambo sana. Okay. So naweza ongea naye ama hatuwezi?
Kuongea lakini najua ni ngumu kuongea naye kama hujai kuona. Ona. Ora. Tena iga agukwana naye ngokwana bare naye. Atokwana naye bakora.
Mm.
Ni mama yetu.
So muongeleshe kwa Kisii, muulize nini anaweza taka kumnunulia. Yaani muongeleshe kwa lugha ya Kikisii.
Muulize anaweza nunuliwa nini?
Anaweza mnunulia nini, nataka nimnunulie nini, anaweza taka kula ama nini naweza mfanyia.
Mimi najua hawezi kujiamulia ati anataka hivi na hivi.
Mm.
Akipora umnunulie.
So umesema huyu mama ndo anamshughulikia. Mama, ni chakula gani anapenda kukula huyu? Niambie so that nataka nende nimnunulie. Mimi naitwa Dan Wema.
Tokomotebia na endagera atagete na obokima aanchete koria.
Umesema ati?
Anapenda ugali.
Ehe.
Anapenda ugali mchele.
Ugali nini ingine? Niambie tu chenye tu. Si nyinyi ndio mnashughulika. Si mama ndio anamshughulikia.
Mimi nataka amugorere sukari, anapenda sukari, ugali na nyama.
Mama anaelewa Kiswahili? Eh.
Hiyo ndio vitu anapenda sana.
Okay.
Nyama anapenda sana. Ugali hiyo na sukari anapenda chai.
Aye gose ninkoroche ng'aki,
Anapenda chai sana.
Okay.
naye kwabareta,
Chai anapenda yenye hata nakujanga huku kwangu ananiambia na sukari nampea.
Okay.
Anapenda chai sana.
Ng'aki okorokwa ekiagera inche rieta tingomanya.
Okay. So umesema hii miguu ilifanyika nini?
Hii ni cancer.
Eh. Kansa ndio ilifanya miguu ika
Ndio iliingia mguu ya kwanza akakatwa. Wakati alikatwa tena ikaingia ingine.
Okay.
Na akakatwa tena.
Okay. So ikafanyika kwamba sasa miguu zote wakakata zote.
Imeisha.
Anaitwa nani tafadhali jina?
Anaitwa Oyagi Sanga.
Oyagi. Oyagi Sangara. Okay.
Oyagi Sankara. Oh, sasa hii area yenye tuko sasa inaitwa
Kiogoro.
Kiogoro.
Yeah, tumia tu Kiogoro itakuwa sawa.
Okay.
Camel Park.
Kiogoro Camel Park hapa kuna hoteli ya Camel Park.
Okay. So guys, mimi niko Kisii. Huyu mwenye mnaona mnamtambua sana kijana wenu huko anaitwa Kangwana Media. Kangwana Media ndiye amenitembeza huku, amenitafuta akaniambia, "Hey Wema, kuna jamaa mahali tunaweza enda kumtembelea." Na wakati mimi nimefika
Naye kwabareta aye omwana oyo oyo naye kwareta
nimekuwa so much touched. So I think mimi na Kangwana hapa tunaweza enda kwa shop tumtafutie shopping, tumlete tu shopping tu ya chakula.
igo naye kwamoreta
Si itakuwa ni sawa?
Fanya poa.
Yeah, wewe unaitwaje?
Paulo Nyamweya.
Oh, unaitwa Paul. Paul Nyamweya. Okay. Guys, hapa ni supermarket. Tumeingia. Bado nimewambia tuko Kisii, unaelewa? So tunachapa chapa maraundi, tuko kwenye supermarket, wacha tufanye shopping ni nini. Tupelekee jamaa yetu anaitwa Mr. Oyugis, Oyugis or Oyugis, I don't know. Ni Oyu?
Oyagi.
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 Oyagi, Oyagi.
Oyagi Sangara.
Alisema anapenda ugali, so tumchukulie unga ugali hapa. Umechukua maziwa?
Maziwa bado.
Oh, maziwa bado.
Wapi papa?
Sukari umechukua, si ndio? Chukua chumvi. Ah, twende. Ah, chukua ngapi?
Mbili.
Chukua tatu. Weka hapa.
Imetosha.
So tumefanyia baba yetu shopping hapa kidogo hapa hivi tunampelekea just to put a smile on him, eh? Yeah, alafu niko na some cash, I think nitatumia huyu alafu atampea. Tunaweza ingia? Tunaweza ingia?
Naingia.
Haya. Hodi.
Choo asikiangi.
Oh.
Mbona asikii kabisa?
So mzetu, hii ni shopping yako. Tumekuletea shopping. Nana malazi mahali pa kulala ama na lango wapi? Malazi iko?
Haiko malasi iko lakini iko.
Oh, malazi iko.
Malasi.
Okay, sawa.
Dirisha labda dirisha kufungua.
Ama utafungua dirisha, acha tu lakini. But malazi iko, naweza ona tafadhali.
Ndio nilikuwa nataka mimi. Sio wao wakisha tayari tochi ya simu.
Acha niache. So, oh, hii ndio malazi. Oh, sawa.
Chumbani kwake.
Umesema kitu kingine mzee, hiyo ndio chakula ni shopping yako. Umesema nini ingine tunaweza msaidia?
Kama gani? Pande ya chakula au pande ya
Hali yote tu ile.
Nilikuwa namtengeneza choo, kuna shida nayo sana. Kamtengenezea material kanikosa kwa sababu najua vile anatambaa hivi anaenda anakaa chini. Sasa nilikuwa nataka kutengeneza mahali at least anakwenda anakaa, yani mahali comfortable juu. Kama ningepata hizo nini kama magogo hizi ningejaribu kutengeneza. Na hata tunaona hiyo hapo chini ndio hii ndio nilitengeneza.
Twende tuione. Twende tukuje kuja tuione hiyo choo yenye unasema hiyo.
Hii nilitengeneza. Hii iko hapa. So naona iko dangerous na hii.
Hii sasa anaweza
Hata kuingia ni rahisi. Unaona hata na wilala miguu kuingia ni rahisi. Sasa ilikuwa open, in fact mimi ndio niliunda hiyo.
Sasa hii ndio choo sasa in short.
Ndio.
Vile iko hivyo ndio choo.
In fact ilikuwa open, alikuwa anakuja na kaa hapo kwa uwanja tu.
Wa?
Hii ndio niliamua kutengeneza nika.
Sasa unahitaji gharama ya pesa ngapi utengeneze?
Sasa wewe ndio unaweza piga picha uniambie sasa, unajua itategemea muundo.
Kama ngapi? Sasa wewe ndio mfundi, like yenye unataka utengeneze unaweza gharimu pesa ngapi? Inaweza gharimu pesa ngapi?
Nilikuwa nataka mabati na mbao za chini. Tandike chini.
Mm.
Alafu inuke hapa juu mahali anaenda nakaa.
Inaweza gharimu pesa ngapi?
Sasa hapa siwezi jua ni siwezi kuambia kwa.
Aya, uchukue namba yangu ya simu upige hesabu utaniambia. Utanipigia simu, sawa sawa?
Hii itahitaji mbao ujue bei ya.
Sasa juu mzee najua ana simu na mimi sina cash. So nataka unipe namba ya simu nikutumie pesa fulani. Unaweza mnunulia hata kama ni nyama kule.
Namna hiyo. Haina shida.
Sawa sawa.
Ni anko yangu.
Ni anko yako?
Ni anko yangu.
Au ni anko yako?
Huyu ni anko yangu kabisa.
Okay.
Si ati ni mtu sijui. Huyu ni anko yangu alinilea kama kuna miguu hii yote alikuwa ananichapa hata kama ananilea.
Kama ni mtu ambaye amekusaidia.
Ni mtu tu amekaa na mimi nikiwa nimezaliwa nikampata akiwa mzima, lakini kuongea ndio hakuwa anaongea, lakini alikuwa na miguu na alikuwa anafanya kazi yake. Na ukikosa na kuchapa.
Alikuwa anafanya
Si hata na nikakuja kama hilo ndio.
Hiyo kanzi ikamletea shida. Ah, sasa nipe namba ya M-Pesa nikutumie some cash, eh?